Good morning mtu wa nguvu kutoka Afrika na duniani kwingine kokote ambako unaiangalia AyoTV na millardayo.com sasa hivi. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 16 2017. Mimi ni David King. Karibu tuzipitie taarifa zote ambazo zimepewa headlines leo hii kwenye magazeti ya kitaifa ya Tanzania kutoka Hard News, michezo pamoja na udaku. Moja kwa moja mkononi, gazeti la kwanza kwanza kulipitia leo hii ni gazeti Mtanzania ambalo kurasa mbele limeandika Makonda asema sitishwi, ataja mafanikio ya mwaka mmoja ikiwemo ni kuendesha vita ya dawa za kulevya, kutokomeza biashara ya shisha, kupunguza uhalifu wa silaha. Lakini pia mambo ambayo hakuyagusia ni pamoja na utata wa majina yake halisi, utajiri usioendana na kipato chake, pamoja na tuhuma za kugushi vyeti. Ipo pia ripoti maalum kuhusiana na malori 11,500 walioondolewa barabarani. TPDC pia waipa gesi kampuni ya Dangote. Lissu wasonga nusura wazichape mahakamani. Katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu atumbuliwa. Nikaanza kupitia kiundani taarifa hizi kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa 4. Habari ambayo imepewa nafasi kubwa zaidi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameadhimisha mwaka mmoja wa kuwa kwenye kiti hicho na kula chakula cha mchana na waathirika wa dawa za kulevya, huku akizungumzia mafanikio aliyoyapata katika uongozi wake. Licha ya kueleza mafanikio aliyoyapata, hakugusia kuhusu tuhuma mbalimbali zilizoelekezwa kwake na watu mbalimbali. Badala yake alisema hakuna wa kumtisha wala kumnyamazisha na kwamba sasa ndo amepata nguvu mpya baada ya kupata mashambulizi mbalimbali. Lakini pia mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa maafisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam ulihudhuriwa pia na watu wachache wakiwemo waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini, tofauti na mikutano yake mingine ambayo ilikuwa akialika vyombo vingi vya habari. Nikimnukuu anasema, mwaka wangu wa pili katika uongozi ambao unaanza kesho, yani leo, spidi yani kasi, hali ya utumishi wangu itaongezeka mara mbili kwa sababu nimeshakomaa. Lazima Dar es Salaam iwe kwenye mazingira salama. Eti mtu anataka nikae kimya wakati wananchi wangu wa Dar es Salaam wanateseka kwa matumizi ya dawa za kulevya? Nauliza, wewe ni nani uninyamazishe na umetoka wapi? Alihoji Makonda. Alisema pamoja na changamoto nyingi alizozipitia hajawahi kutetereka wala kutingishwa, na kwamba yuko tayari idadi ya wanaomchukia iongezeke kwa sababu hahitaji kupendwa. Nikimnukuu anasema, sijawahi kutetereka wala sijawahi kutingishwa. Kazi hii nimeshapewa na Mungu, acha idadi ya wanaonichukia iongezeke kwa sababu sihitaji kupendwa, lakini niwe na uhakika na Mungu wangu. Hiyo ni taarifa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye ameadhimisha mwaka mmoja tangu alipopewa nafasi hiyo ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 gazeti Mtanzania inasema malori 11,000 yaondolewa barabarani. Madai ya kupungua kwa shehena ya mizigo katika bandari kuu ya Dar es Salaam TPA kunatajwa kusababisha wamiliki wa malori kuondoa barabarani zaidi ya magari 11,500. Chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA kimesema madereva 23,000 wa malori pamoja na wasaidizi wao wamepoteza ajira kutokana na kusimama kwa magari hayo. Mwenyekiti msaidizi wa bodi ya TATOA Elias Lukumai alisema ndani ya mwaka jana malori ya mizigo 21,000 yalisajiliwa na TATOA kwa ajili ya kusafirisha, lakini hadi mwisho wa wiki iliyopita malori yaliyosalia ni 9,500. Ni kweli mzigo unaopakulia bandarini umekuwa mdogo sana. Kwa taarifa zisizo rasmi, nimeambiwa wamiliki wengi wa malori wameamua kusitisha biashara hiyo kwa sababu hakuna wateja tena na mizigo imepungua bandarini. Lakini pia kupungua kwa mizigo hakujaathiri wamiliki wa malori pekee. Kuna watu hapa takriban 23,000 wanapoteza ajira. Malori zaidi ya 1,000 malori zaidi ya 10,000 yanapositisha usafirishaji, ujue madereva pamoja na wasaidizi wao pia wanakosa ajira. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti Tanzania, na unaweza kuendelea kusoma taarifa hizo moja kwa moja. Lakini pia taarifa nyingine ni waliovunjiwa Buguruni kwenda kortini. Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya City Printers waliovunjiwa katika eneo la Buguruni Madenge wanatathmini mali zilizoharibiwa ili waweze kwenda mahakamani kufungua kesi ya madai, huku wakilalamikia notisi waliopewa kuhamisha kuwa ilikuwa ni ya muda mfupi. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni hiyo iliyoko Buguruni Dar es Salaam, mtaa wa Madenge, mfanyakazi Fredi Franki alisema walishangaa kuona siku ya Jumapili tingatinga linavunja jengo la kampuni yao bila taarifa. Frank alisema awali waliambiwa wanatakiwa kujenga na kuacha umbali wa mita 15 kutoka relini, lakini baada ya kujenga wanaambiwa kuacha mita 30, jambo ambalo limewaingiza gharama kubwa. Tukio hilo ni la ghafla sana, maana tumeshtuka siku ya Jumapili wamekuja tu kuvunja na Jumatatu wamekuja tena kwa kaanza kuvunja ghafla. Hii ni hatari sana, kwani tumeingia gharama kubwa, inaweza kusababisha kuyumbisha kampuni, alisema Franki. Aliongeza kwamba walipelekewa notice ya siku 30 ambayo kwao walisema ilikuwa ndogo kuhamisha vitu vyao ambavyo vimeteketea ndani, vimeteketezwa na tingatinga. Hiyo ni taarifa kutoka gazeti la Mtanzania, unaweza kuendelea kuisoma moja kwa moja.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na TBS kutoa taarifa sahihi kuhusiana na ubora wa bidhaa. Shirika la Viwango Tanzania TBS limetakiwa kutimiza wajibu wake wa kuwapatia walaji taarifa sahihi za bidhaa ili kulinda afya zao ambazo huathiriwa na bidhaa bandia. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Shirika la Mazingira na Maendeleo la Agenda, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku za haki za walaji duniani ambayo huadhimishwa kila Machi 15 ya kila mwaka. Akizungumza na waandishi wa habari jana ofisini kwake, afisa mtendaji mkuu wa shirika hilo Silvari Mganyi alisema pamoja na mambo mengine, walaji wana haki ya kupata taarifa sahihi kwa kila bidhaa wanayotumia. Lakini pia Mganyi alisema katika bidhaa ambazo taarifa zake haziko bayana ni za rangi, za mafuta zinazopakwa kwenye kuta za nyumba na vifaa mbalimbali kama vile viti na vifaa vya kuchezea watoto. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mtanzania. Ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania limeandika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imesema kinachoendelea katika kesi ya kula njama ya kudhuru kwa sumu inayomkabili mkurugenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Wilfred Lwakatare na wenzake ni maajabu matupu. Hayo yalibainika jana mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipokuwa ikitajwa, akidai upelelezi haujakamilika. Baada ya Inspekta Saidi kudai upelelezi hujakamilika, hakimu Simba alitaka kupata maendeleo ya kesi hiyo. Haikufahamika upelelezi umefikia wapi. Nikimnukuu anasema kinachoendelea hapa maajabu matupu. Kesi ilifikishwa mara ya kwanza Machi 20 mwaka 2013. Imetajwa mahakamani mara nyingi. Machi 20 mwaka 2013 mpaka leo kesi ilishaahirishwa mara ngapi? Kama wanafungwa wafungwe na kama wanaachiwa waachiwe. Kesi zinakuwa haziendelei, haipendezi. Ikija mara nyingine kama bado nitawarudishia utumia wenu muondoke nao, alisema hakimu Simba. Gazeti jingine ambalo niko nalo mkononi ni gazeti Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Dr. Magufuli anavyohamisha mageuzi serikalini hadi CCM baada ya kuonesha mwelekeo chanya serikalini, yahamishia uwajibikaji na nidhamu ndani ya chama. CCM uwajibikaji, kufukuzwa usaliti ndani ya chama, kuondoa wenye vyeo ambavyo havipo katika katiba kama makamanda, mwenyekiti wa wenye viti, lakini pia kubana matumizi, kupunguza idadi ya wajumbe wa mikutano, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, wajumbe wa mabaraza ya jumuiya hiyo. Serikalini alifanya uwajibikaji. Kwenye uwajibikaji ilikuwa ni kufukuza kazi au kuwaondoa wafuatao: watumishi hewa, wanafunzi hewa, wabadhirifu wa mali za umma, wazembe kazini. Lakini pia kwenye kubana matumizi ilikuwa ni sherehe zilizokuwa ambazo hazina msingi, safari za nje zisizokuwa na lazima, mikutano, semina isiyokuwa na tija pia. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Rais Magufuli kuhamishia mageuzi ya serikali ndani ya chama. Lema amsindikiza Wema mahakamani. Makonda atumia dakika 90 kutaja mafanikio 10 na pamoja na ahadi zake 10. Bei ya nyanya sasa haishikiki. Lakini pia mabondeni polisi wapima ubavu. Rais atengua uteuzi wa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Lissu wasonga nusura wazichape kortini. Nikisoma kiundani taarifa kuhusiana na Rais Magufuli, baada ya kufanya mabadiliko makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, wachambuzi wanaamini kwamba sasa kutakuwa na nidhamu ndani ya chama hicho na serikali, jambo ambalo pia litaimarisha uchumi wa nchi. Huku akiwa hajatimiza mwaka mmoja na nusu katika utawala wake, Rais John Magufuli amefanya mageuzi makubwa serikalini na mwisho wa wiki alifanya mageuzi ndani ya chama, kasi ambayo inaelezwa kwamba ni ishara ya kuimarisha nidhamu katika taifa na hatimaye uchumi, kwa sababu hakutakuwa na ufisadi. Nikimnukuu anasema amejitahidi kuweka nidhamu serikalini, japo kumekuwa na malalamiko ya kupotea kwa fedha mtaani, lakini sio neno, kwani kutumiwa na fedha, kukiwa na fedha nje ya mfumo rasmi inakuwa ni ufisadi. Kwa hiyo amejitahidi, alisema mkurugenzi wa taasisi ya Fordia Bubelwa Kaiza. Miongoni mwa mambo aliyofanya serikalini kabla ya mwisho wa wiki kuyafanya pia katika chama chake tangu alipoingia madarakani Novemba 5 mwaka 2015 ni kuimarisha nidhamu ya uwajibikaji serikalini, ambako amekuwa akiwasimamisha kazi baadhi ya watendaji kutokana na utendaji usioridhisha. Baadhi ya watendaji walioondolewa katika nafasi za mwanzo ni pamoja na aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Richard Bade, na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli RACO mhandisi Bernard Tito. Mbali ya uwajibikaji, pia Rais Magufuli amefanikiwa kupambana na mzimu wa wafanyakazi hewa, akiwabaini kuwaondoa wafanyakazi 19,629, hivyo kuokoa shilingi bilioni 19 ambazo zilikuwa zikilipwa kila mwezi. Kwenye sekta ya elimu, Rais Magufuli ametekeleza ahadi yake ya kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari hadi kidato cha 4. Lakini pia kwenye miundombinu ni ahadi mojawapo ya Rais Magufuli ya ujenzi wa barabara za juu ikiwemo ya Tazara. Akizungumza mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo jijini Dar es Salaam hivi karibuni, waziri wa ujenzi na uchukuzi pamoja na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa alisema kukamilika kwa mradi huo pia kutajenga historia nchini. Kwenye kuhamia Dodoma, lakini pia hili mawaziri karibu wote wameshahamia huko. Awali ahadi hiyo ilionekana kama haitekelezeki tangu ilipoasisiwa mwaka 1973. Mabadiliko ndani ya chama, amefanya mabadiliko makubwa katika chama hicho tawala, ikiwa ni pamoja na kupunguza idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka 388 hadi 163. Hiyo ni taarifa ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mwananchi. Ukurasa wa pili gazeti Mwananchi lenyewe limeandika mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ni miongoni mwa watu waliomsindikiza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana jijini Dar es Salaam msanii maarufu wa filamu nchini Wema Sepetu ambaye anakabiliwa na kesi ya jinai. Wengine waliomsindikiza ni mama yake Mariam Sepetu pamoja na wafuasi wa Chadema, chama alichojiunga nacho hivi karibuni akitokea CCM. Akiwa mahakamani hapo, ilielezwa na wakili serikali Constantine Kakula kwamba upelelezi wa kesi yake kukutwa na bangi na mkabili Wema na mwenzake akiwamo mfanyakazi wake wa ndani upo katika hatua za mwisho kukamilika. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba anayesikiliza kesi hiyo alihimiza upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi mapema na aliahirisha kesi hiyo hadi Aprili 11. Mbali na Wema, washtakiwa wengine ni mfanyakazi wake wa ndani ambaye anaitwa Angelina Msigo miaka 21 na Matrida Abbas aliyetambuliwa kuwa ni mkulima. Washtakiwa wote wanatetewa na hakimu mawakili Hekima pamoja na Musigwa. Msanii ambaye pia ni Miss Tanzania mwaka 2006 alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza na kupandishwa kizimbani baada ya kukaa mahabusu katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kwa siku 6. Upande wa mashtaka wanadai kwamba Februari 4 nyumbani kwa Wema Sepetu Kunduchi Ununio, wilaya ya Kinondoni, washtakiwa walikutwa na msokoto mmoja na vipande viwili vya bangi. Hiyo ni taarifa kutoka kwenye gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kuisoma. Manji aomba mahakama iagize uhamiaji kumfikisha mahakamani. Mfanyabiashara maarufu jijini Dar es Salaam Yusuf Manji amewasilisha hati kuiomba mahakama kuu iwaagize maafisa uhamiaji kumfikisha mahakamani ili kesi yake isikilizwe kwa mujibu wa sheria. Manji yuko kwenye matibabu ya hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam akiwa chini ya ulinzi baada ya kuachiwa kwa dhamana. Februari 20 mwaka huu alipelekwa ofisi ya uhamiaji mkoa na kuhojiwa kwa madai ya kuingia nchini kinyume cha sheria. Katika kesi hiyo wajibu maombi hayo ambao ni kamishna mkuu wa uhamiaji, afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, mwanasheria mkuu wa serikali AG pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Wakili wa Manji Hudson Ndosiepo alifungua kesi ya maombi hayo na anataka mahakama iagize maafisa uhamiaji pamoja na polisi kumfikisha mahakamani ili iamue uhalali wa kushikiliwa kwake na kuagiza aachiwe. Katika hati ya maombi hayo, Ndosiepo anadai kwamba alimtembelea mteja wake hospitalini Aga Khan Februari 17 ambapo mwaka huu ambapo ilikuwa ni mwaka huu na kukuta maafisa wa uhamiaji wakimsubiri mteja wake wampeleke kwa afisa wa uhamiaji mkoa kwa mahojiano dhidi ya tuhuma zilizoko kwa mfanyabiashara huyo kwamba sio raia wa Tanzania. Na kwenye gazeti la Nipashe pia ukurasa wa 4 lenyewe limeandika mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kulawiti mtoto. Unaweza kuendelea kuisoma pia kwenye gazeti hili Nipashe. Gazeti Uhuru lenyewe ukurasa mbele limeandika vita dawa za kulevya kuongezewa kasi, afichua mbinu mpya kukwepa vipimo, wasema hakuna wa kumnyamazisha. Hiyo ni taarifa ya mwaka mmoja ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ruta ateuliwa kuwa katibu mkuu wazazi. Siasa za iponza TLS, Sir George Kahama kuzikwa leo. Gazeti Majira lenyewe ukurasa mbele limeandika JPM aanza mageuzi ya mwaga JPM aanza mageuzi kwa sekta ya elimu, ya mwaga vifaa vya maabara sekondari nchi nzima kusambazwa na JWTZ. Walimu masomo ya sayansi ni 3104 wamwagiwa ajira, lakini pia wengine 43278 wasakwa. Mpina afurahia mafanikio ya muungano, ataka Watanzania waendelee kumwombea Shein pamoja na JPM. Nape kuchongea viongozi wanaokalia taarifa ofisini. Mjane wa Samora akemea ndoa za utotoni nchini. Dr. Shein ateta na mkuu wa majeshi. Taarifa hiyo ipo katika gazeti Majira, unaweza kuendelea kuisoma. Gazeti Tanzania Daima linaandika timu safisha Makonda ya tua kijijini kwake, mamilioni yatumika kwenda kuvuruga ushahidi wa jina la Bashite na vyeti vyake mwenyewe afanya kufuru Dar es Salaam. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Chadema yalaani kauli ya JPM, vijana wabuya viroba vilivyotupwa msituni, ofisi za TFF zapigwa kufuli, Lema ataka nusu ya bunge waonje jela, hatima kesi ya TLS ni leo. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kwenye gazeti la Tanzania Daima.
Na tukiangalia katika gazeti lenyewe la Udaku, gazeti la Amani, ukurasa mbele limeandika simanzi, maiti ya mtoto yafichwa ndani ya gari gereji Dar es Salaam, kwenye ukurasa mbele, na ukurasa nyuma naandika Wema, Wema Lema watikisa kortini jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa nyuma pia unaweza kwenda kusoma taarifa hiyo. Na tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya kimichezo, gazeti Bingwa ukurasa mbele limeandika Yanga wapewa tuta Lusaka, Master Arsenal kukosa mamilioni, Dortmund versus Bayern nusu finali, ukurasa 23 imeandikwa taarifa hiyo. Ajib Mavugo Mo waigawa Arusha, Obrey Chirwa apatiwa kizizi cha mabao, Leicester City inaendeleza miujiza, Manchester United wamfungia kazi Romelu Lukaku, Monaco Atletico Madrid za penya robo Ulaya. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Bingwa. Kurasa nyuma, majanga mastaa Arsenal kupoteza mamilioni yakishindwa kufuzu ligi ya mabingwa Ulaya. Barcelona mmesikia ya Dybala, lakini pia Keba angukia pua Paribas Open. Hiyo ni taarifa kwenye gazeti hili la Bingwa. Moja kwa moja kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele, taarifa imeandikwa Kichuya amtorosha Ajibu wa Dodoma, Arsenal yakubali yaishe kwa Sanchez, Lwandamina amaliza kila kitu chake Bongo, Wema Sepetu aendelea kupeta, lakini pia Arsenal yakubali yaishe kwa Sanchez, wakati huo pia wakatwe waisome. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye ukurasa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Ozil na Wenger, taarifa hii inaonyesha hapa kukiwa na taarifa za mchezaji huyu kutoka klabu ya Arsenali. Na magazeti haya ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka Tanzania kwenye magazeti ya kitaifa kuanzia taarifa za hard news, michezo pamoja na udaku. Na unaweza kuendelea kuzifuatilia taarifa hizi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo ili kuzipata taarifa zote kwa haraka na kila ambapo zinatufikia kila baada ya lisali moja. Mimi ni David King na hii ni AyoTV.